Kubwa zaidi Casto, leo ilikuwa ni tattoo yako mpya ya Tunda. Kwanza hebu ulifikia uamuzi gani mpaka kuchora tattoo kama hiyo?
Unajua watu ambacho hawakijui when it comes to tattoo issues ni maamuzi. Yani tattoo ni maamuzi. Mimi nimeshafuatiliaga vitu vingi sana vinavyohusiana na tattoo psychologically, kwa sababu nimesoma sociology, kwa najua yani kwamba unapofanya maamuzi ya kutaka kuchora tattoo unatakiwa ufanye maamuzi ukiwa wewe kama wewe. Nafikiri ninatofautiana na watu wengi sana ambao wakienda kuchora wanachora tu as long as wamechora. So mimi nimefanya maamuzi kwa sababu I love that woman. Nikaamua kuchora jina lake kwa sababu ni yani mimi si play na yani sina sipiti na Tunda kwa maana ya kupita tu, ila no, no, no. Tumekubaliana wote, kila mmoja anabadilika, tunafanya maisha, that's it.
Ulichukua muda gani kufikiria mpaka kufikia huo uamuzi? Kwa sababu Dakika 10 tu.
Dakika 10.
Okay.
Dakika 10.
Wakati unachora pia kuna video ilikuwa inasambaa wakati ulikuwa naye pale.
Yeah.
Alikuwa na feel vipi hiyo situation kwa sababu si kitu cha kawaida.
Alikuwa feel fresh tu. My husband ameamua kunichora tattoo hivyo.
Jumla sasa hivi una tattoo ngapi mwilini mwako?
Na moja, mbili, tatu, nne. Na nne.
Kuna yoyote ambayo imewahi kuwa mpenzi wako zaidi ya hii ya Tunda?
Hamna.
Kwa hiyo Tunda ni very special kwako.
Yeah.
So unavyozungumzia kwenye mtandao kumekuwa na comments tofauti sana. Imekuwa labda ni mapema sana watu wanaona labda wengi wamekuwa wakijuta kwenye swala tattoo.
Kwani mapema ambayo watu wanazungumzia ni mapema ipi?
Labda muda wenu wa kwenye mahusiano labda miaka miwili mmoja.
Wewe unajua mimi nimekuwa na Tunda kwa muda gani?
Labda tuambie sasa ni kwa muda gani mko pamoja?
Siwezi kusema tu. For so long. Muda mrefu. Yaani watu waelewe tu ni muda mrefu. Mpaka nakuja kufanya hiyo decision ni muda mrefu. Serious, ni muda mrefu lakini imekuja kutambulika kwenye muda mfupi. Yeah.
Ikitokea mkaachana utaifuta hii?
Siwezi kufuta. Siwezi. Sitafuta kwa sababu unajua sio ikitokea kwani umetabiri kwamba ikitokea tukaachana?
Wengi wanakuwaga hivyo, kwamba mtu mnaachana then mtu anafikiria kufuta tattoo kwa sababu unakuwa na mahusiano mengine pia.
Maisha ni haya haya. Tunachotakiwa ni kuomba Mungu tufike tunakotakiwa kufika kutokana na malengo ambayo tumepanga. At the end of the day kila kitu ambacho mmepanga kitimie. So kwenye tunapotabiri swala la kuachana, hatutabiri kwamba yani tunatakiwa tusitabiri, ila tunatakiwa kuomba kwamba hawa watu wafike mbali. That's why mimi sisomi comments zozote zinazohusiana na tattoo ya mke wangu. Kama umesoma caption yangu vizuri, I'm just nafuata kile ambacho moyoni mwangu napata furaha. That's it. Binadamu yote anahitaji furaha tu. Na ukiamua kitu unakiamua basi maisha yanaendelea. That's it. Kwa hiyo sitaki kuiweka kwenye position ya kwamba eti kuna siku tukiachana mimi nitafuta hii tattoo. No, very big no. Yeah.
Yeye pia anafikiria kuchora tattoo yako?
Utamuona akichora. Kama atachora utamuona akichora. Si ana maamuzi yake. Yeah, kwa sababu kuchorana tattoo si pete. Sisi we are starting this kwa sababu tuna maana yetu ambayo itakuja kuwa tofauti kabisa for the first time in Africa tuseme. Utakuja kuona. Yeah.
So nataka nijue kwa upande wako kwa sababu kuwa na Tunda ni big, so big issue sana kwa sababu umepita sehemu nyingi, lakini ni mwanamke wa namna gani? Kwa sababu kwa nini watu wanazungumza hivi?
Yaani kinachofanya nimpende yule mwanamke ni kitu kimoja tu. Sio kimoja, ni kimoja lakini kikubwa. Perception ambayo watu wako nayo ni tofauti na ambayo mimi naiona kwake. Wewe na mimi Tunda anapika?
Ha?
Ah, basi.
Hebu tupe.
Basi. Basi tumalize tu.
Waambie sasa ni mwanamke wa namna gani?
Ni wife material, she can cook, anakuheshimu. Ukiwa hutaki hiki anajua kabisa kwamba mume wangu hataki hiki. Lakini perception iliyoko nje ni mwanamke wa kula mahotelini. That's a very big no. Hali mahotelini kihivyo. Hotelini kwani wewe hata unaenda unakula? Hoteli haijajengewa wanyama. Tofauti ni kwamba yeye anajipiga tu picha wakati anakula na nini hivyo. Juzi tu nimepost picha anakula na chakula sijui nini. I say it was very stubborn picture kwenye Instagram. Like huyu amekuambukiza, umekuwa unapenda kula. Oh.
Kula ovyo.
Yaani unapenda kula kama mke wako mahotelini. Wakati my wife can cook, anapika tunakula msosi fresh. So ninachokipenda kwake ni kwamba yale tofauti ni majina yetu. Yaani Casto Tunda. Lakini maisha tunaoishi ni maisha haya haya. Umeelewa? She can cook. Bwana uko wapi? Niko sehemu fulani, rudi nyumbani ule basi faster, poa poa poa. That's it.
Kwa sasa hivi mnaishi pamoja by the way.
Sasa hiyo siwezi kujibu hiyo. Ya kuishi pamoja. Wewe unatamani ingekuwaje?
Kwa hatua hiyo na maana tayari ni baba unapika na kupakua kabisa.
Hiyo siwezi kujibu hiyo. Kuishi pamoja? Wewe unahisije? Kwa mtazamo wako.
Uniambie wewe kwa sababu naweza nikahisi lakini ikiwa sio sahihi. That's why nimekuuliza.
Ikifika muda nitasema.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa mna plani zozote sasa za ndoa, kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa ujumla, kwa sababu ulivyo jinsi mahusiano yenu yalivyo ni tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria. Yaani kwamba moto kwamba kumbe ni serious issue.
Ikifika muda, honestly speaking, tutasema. Kupitia hapa hapa hata kwenu pia tutasema kwamba bana, sisi tumeamua kufanya kitu hiki. Sidhani kama ni jambo la busara sana mimi kuanza kusema kwamba hey, naoa. Hey, hey. Unajua ndoa sio kelele, ni vitendo eh. That's it.
Kuna baadhi ya vitu umemkataza asifanye?
Afanye video. Sijamkataza, ila tumezungumza tukakubaliana kwamba stop kufanya video na amekubali. Huwezi kumuona Tunda tena kwenye video. Ukimuona Tunda kwenye video, basi ujue umemuona kwa dau ambalo ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Yeah.
Kwa sasa hivi unahusika kama ni personal manager wake kabisa.
Master J na Sara hapa.
Sio wako.
Yes, Master J na Sara. Kwani Sara wewe unaweza kumpata kirahisi bila kumpata Master J? Ah, basi ndio hivyo.
Labda ni kitu gani kingine ambacho watu hawakijui kuhusu Tunda, labda unaweza ukashare nao?
Anapenda sana kuwa karibu na mtu anayempenda. Anapenda kuwa mcheshi, anapenda kushaurika, anapenda sana sasa ngoja niambie kitu sasa. Katika vitu ambavyo nilikuwa sijui kama Tunda anavijua, I say biology. Ni daktari yule ambaye hajaingia tu darasani.
Kabisa.
Serious kabisa. Yaani when it comes to biology, anaweza kuelezea kitu. Ni mtu wa kuchunguza vitu vingi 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 vingi. Vingi sana. Yaani unaweza kuona sijui ndege, yaani ndege ikapita tu juu hivi akamwambia, ah, ile ndege ile hivi na hivi na unajua zile. So unapokuwa na mtu ambaye anaweza kuwa na akili hiyo ya kuchunguza vitu hivyo na nini, alafu ni mtu ambaye hujawahi kumfikiria kama anaweza kufikiria vitu kama hivyo, you must go far kwenye mawazo yako. Yeah.
Amechukua sehemu ya maisha yako kiasi gani ukiangalia, kwa sababu kuna ile mtu ambaye unasema siwezi ishi bila yeye kwa sasa.
Siwezi ku meet the point of saying that siwezi kuishi bila yeye. Ila I can meet the point ya kusema kwamba she is my happiness kwa sehemu nilizopitia. Yaani kwa vitu nilivyopita huko kote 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 when it comes to mahusiano. I think nimefika kwenye position ambayo siwezi kuijutia kwamba nimefika. Yeah.
Labda kulikuwa kuna skendo kwamba labda anatoka na Diamond, anatoka na Mastar. Hizo hazikukupa ukakasi kuingia moja kwa moja mpaka kwenye kuchora tattoo kwenye situations za namna hizo?
Kwenye maisha tunaoishi, wanaume wachache sana wanakutana na wanawake bikra. Wachache sana. Wote tunakutana alafu tuna delete ya nyuma, tunaanza pale tulipoanzia. Nasemaga siku zote sijawahi kuwaza kilichotokea nyuma kuhusiana na Tunda. Never. Kamwe. Na sijawahi, yani si, yani naacha, niliacha kama ilivyo, then I'm starting mimi kama mimi na yeye kutokana na tulivyokubaliana, as I told you before. That's it.
Video vixen kama unavyosema sasa hivi mmeshauriana kwamba aache ile kazi. Una plan afanye kazi gani labda tayari?
Kuna vitu vingi sana vikubwa vinakuja. Vingi sana vikubwa vinakuja na vizuri sana. Na ndio hiyo itakuwa ni jibu zuri sana kwa watu wengi sana ambao wana comment vitu vya ajabu wakiwa wanaona kwamba mimi I'm just passing by na yeye. Very big no. Na vitu vinakuja ni vingi sana vinavyohusiana na yeye kwa career ambayo yeye alikuwepo ambayo mimi nimemtoa. Sasa tuseme ni brand. Jina lake tayari ni brand.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni kuongeza akili kwenye kutumia ile brand. Vitu vingi sana vinakuja, tutaitana, tutaambiana tu bana, hiki ndo ambacho mlikuwa mnaona kwamba mimi niko kwenye wrong way, but right way ni hii hapa. Yeah.
Umezungumzia issue ya uzuri wake, labda mengi yanatokea kwa sababu ya uzuri wake. Unahisi sasa ataanza sasa kuvaa nikabu na kujifunika ili uzuri wake kidogo, baadhi ya mambo yasitokee?
Unanirudisha kwa Dogo Janja. Mimi nimempenda yeye kama yeye. Vitu vingine ambavyo vinatokea vinapunguzika. Swala sio sijui nikabu, swala sio sijui nini. Unajua mimi nawaambiaga watu, kuna mwanamke unaweza kukutana naye mtaani hivi, kajifunika kinoma, huoni hata kidole cha mguu, lakini usiku ni malaya kuliko unavyofikiria na anasimama barabarani. So we are not supposed to define a person kwa kutokana na muonekano wake. Tunachotakiwa kuangalia ni ile kwamba it's okay, huyu mtu nimemkuta na tabia hizi, naweza kuchange nini ambacho yeye anakifanyaga ambacho mimi sikipendi, na anaweza kuongeza kitu gani. Dress code is just a normal thing, unaelewa? Ni kitu cha kawaida yani ambacho wewe kama mwanaume from ndani unatakiwa kuanza kukizuia, yani kwamba huu muonekano mimi siwe. Unaona mimi nilivyovaa hivi, ruhusa yote imetoka kwa mwanamke kwamba bana, ukienda hivi utaonekana uko sawa. So hivyo ndo ambavyo tunatakiwa kuishi. That's it.
Labda la mwisho sasa kwa wale watu ambao wananyapia nyapia sasa, kwa sababu haikosi
Kufanyaje?
wananyapia Tunda.
Mwanamke kutongozwa lazima atongozwe tu. Kwani wake za watu watongozwe?
Lakini sio kunyapia kwa maana hiyo tu kwamba kunyapia kutaka kumtongoza, lakini pia kutaka kuharibu, kwa sababu tunaamini wapo.
Mimi anayeharibu aje tu. Anataka kuharibu? Aje tu. Mi sina tatizo. That's why umeona vitu vingi sana vimeongeleka kati ya mimi na Tunda, sijui Casto amepigwa chini, sijui nini. Mimi nimejibu. I was just quiet kwa sababu najua kabisa kinachoendelea kwangu mimi na yeye kiko sawa. Sometimes hutakiwi kuropoka ovyo. Kaa kimya tu. Unaelewa? Yaani kaa kimya tu, acha vitu viendelee, acha vitu viongee, yani unajua zile, acha tu vitu viende. Last week mmesikia Casto amepigwa chini na Tunda.
Ilikuumiza sana.
Haikuniumiza, nilicheka tu. Honestly speaking, nilicheka kwa sababu wana perception inatoka kwenye vitu ambavyo yani mtu anatoa ile anawaza tu pa, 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 pa. Wameachana bana, washapigwa chini. Naonaga kawaida kwangu na wala hata siwezi kuona kwamba ni kitu kigumu, as long as moyoni mwangu nina furaha basi, na maisha yangu yanaenda, kazi yangu inaenda, nafanya kazi fresh, my bosses wako poa, unaona kabisa kazi inaenda, ukirudi home uko poa, unakula, familia inaenda, kila kitu hapo unaona fresh. Lakini ingekuwa kwamba eti kuna part moja imemiss, usingenikuta hapa, tusingeongea. Lakini as long as naona kabisa, sometimes maneno ya watu sio vitu vizuri. Kuna mtu anasema fulani kafa, umeelewa? Wewe ukipaniki huko utaamini.
Sana sana Casto bana. Vitu.
Bana fresh.